Katika chama yetu tulifanya uchaguzi, chama cha UDA. Kuna sehemu kama Nakuru Town East, among others in Nakuru County, tumeelekezewa tarehe 7 we will be doing a repeat election. Na mimi nakubaliana na rais ya kwamba kulikuwa na hitilafu na ameelekezea secretariat warekebishe hitilafu hizo zilikuwa za mitambo ya kupiga kura, kwa sababu sehemu zingine mitambo ilikuwa ifanyi kazi, sehemu zingine mitambo haikufika, sehemu nyingine zilisahaulika kabisa. Kwa hivyo tunakubaliana na rais, zile sehemu ambaye mitambo haikufika, zile sehemu ambaye hazikuwekwa kwa list, ambaye hakukuwa na candidates wako but they were not listed as polling stations, na zile ambaye pia kulikuwa na hitilafu ya mitambo, mitambo inafanya kazi 30 minutes inapotea. Alielekezea hizo sehemu zote ziregewe. Tunataka kuambia wafuasi wa UDA, be there in your numbers on the 7th coming Saturday for the election of the areas that had those malpractice. Watu walijitokeza kwa wingi sana na wakaweza kupigania viti. Tunasema viko viti 20 ambazo tutaenda kupigania katika sehemu zetu zile. And what you just say, that is how democratic UDA is. Nobody, including myself, I was elected as a representative wa farmer kule katika ward yangu ya Flamingo polling station inaitwa Kimathi. Lakini to my surprise, I was number 2. Nililimwa na jamaa. That is the democracy within the party. That kuna farmer ambaye kazi yako, na niliambiwa wewe fanya kazi yako ya bunge, wacha huyu ambaye ni mkulima akuja atusaidie mambo ya ukulima. And I totally agree. Otherwise ingekuwa ni zamani ningeenda nisukume, I become the winner in the farmers, alafu mimi nasahau mambo ya kwenda kufanya. And he's doing a very good job. That wa kusema ingawaje kwetu is an urban place, ameanzisha katika nyumbani zile shamba za town tunaita zile za tushamba tudogo tudogo, na si ati ni shamba ya shamba. Anachukua ile tairi kubwa kabisa anaweka mchanga, ile ingine inafuata ndogo, ingine inafuata, unakuta ameweka ka pyramid namna hii, inatoa mboga karibu gunia mzima baada ya wiki moja, kila wiki. Amepanda nyingine katika another pyramid, ameweka nyanya, ameweka. So we don't have to wait ati mpaka tupate chakula kutoka kisima ama tutoke sijui kupata carrot kutoka wapi. Ameweka hizo katika manyumba na tunaanza kuona chakula inatoka. And that is what we want. That is how democratic UDA is, that we are pleading with our people, mjitokeze kwa zile sehemu ambazo zote zinarudiwa. Nakuru East tuko na sehemu 29 out of the 117 that we contested last. So almost 90 something had the requisite provisions, watu walikuja wakapiga kura. Hizi zingine ni sehemu ambaye kulitokea walakini hapa na pale. Kwa hivyo nataka kuhakikishia we'll be having a very peaceful UDA election. And not only that, Rais ametuambia nomination zetu, and I want to agree how serious the nominations elections za wale grassroots, what your nominations were. Mtu hangekuja na kitambulisho cha mwingine, walikuwa anakataa. Mwingine anasema hapana, anaenda anaangalia IEBC record na jina, anakuja mimi ndio fulani na ID, anaambia kuna wekelea ID yako hapa ndio tukukubalie. And that is how democratic and independent and transparent the process was, that they never allowed anybody to come and vote who is not a voter in that polling station. Na kwa sababu ya gani? Tunataka watu hiyo maeneo wajichagulie watu ambayo wataweza kuwafanyia kazi.